Katika kuwawezesha vijana kiuchumi, kampuni ya Cocacola Kwanza inayoendesha kampeni yake ya Chipsika na Coke kupitia kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako imewakabidhi vijana 30 vifaa vya kufanyia shughuli zao kwa weledi, ikiwemo mitungi ya gesi yenye uzito wa kilogramu 15, majiko ya gesi, meza, makabati pamoja na mavazi maalum kwa ajili ya shughuli ya mapishi. Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo, vijana walionufaika wanaeleza kuwa mbali na shughuli zao kuimarika, pia wataepukana na tatizo la kupika chipsi kwa kutumia mkaa.
Naitwa Alex Diska Ndagama. Na furaha sana kupata hivi vitu kwa sababu tumeokolewa sehemu nyingi, upande hususan kwenye upande wa jiko. Jiko limefanya kutuokoa sehemu kubwa, inaturahisishia kazi, wateja wanakuwa katika msongamano wa foleni, afu mkiangalia mnapikia mkaa. Kwa sisi tunashukuru sana Cocacola kutufanyia zoezi hili la kupata mtungi wa gesi, makabati, tunawashukuru sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa Coca-Cola Kwanza, naombeni tusogee hapo kwenye meza ambayo iko chini ya mwembe kwa ajili ya zoezi ambalo linafuata.
Naitwa Julieta Oliver. Nimepata fursa hii kushirika kwenye Cocacola Kwanza. Tumepata bahati ya kufadhiliwa vifaa kama jiko, makabati, mitungi ya gesi. Tunashukuru sana Cocacola kwa kutuona sisi wauza chipsi.
Meza kuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi mtendaji wa Coca-Cola Kwanza, mkurugenzi wa mahusiano na mawasiliano kutoka Coca-Cola Kwanza, lakini kadhalika mkurugenzi.
Fursa hii tutatumia vizuri sana na tunaahidi kwa serikali hii ya Mama Samia tutafanya kazi kwa bidii.
Kwa majina naitwa Asman Jabili. Nashukuru sana Cocacola kwa kusaidia hivi vifaa. Nafikiri kila kijana amefurahi na itakuwa kitu muhimu sana katika shughuli zetu za chips.
Zoezi ambalo linafuata sasa, ndugu zangu, kama ambavyo nilikwisha kuambieni mwanzoni, ni zoezi la chakula ambaye pia tutashiriki naye kwenye
Kwa jina naitwa Salma Saidi Suleiman, niko wilaya ya Ubungo.
kwa ndugu zetu ambao mpo kwenye meza na sehemu nyinginezo, bahati nzuri pia jua sasa limepungua, basi naombeni mtulie hapo hapo, taratibu tutakuwa na ufuasi kwa ajili ya chakula kwa Chipsika na Coke.
Nimefurahi kwa kupata fursa hii ya Coca, Chipsika na Coca, na tumepokea na fikiri na vijana wengi tumenufaika. Kwa nawashukuru sana Cocacola, wametusaidia sisi, basi najua watawasaidia na watu wengine wa mkoani.
Akiwakabidhi vifaa hivyo katika viwanja vya Taasisi ya Ustawi wa Jamii jijini Dar es Salaam, Waziri Profesa Ndalichako amesema fursa waliopata ikazae matunda ili vijana wengi waweze kunufaika baadaye.
Kazi kwenu vijana ni kuonyesha kwamba hiki kinachofanyika kinazaa matunda. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa Cocacola Kwanza, mkawatie moyo, msije mkaa sasa nyie ndio mnafunga milango ya vijana wengine wakaona kwamba kumbe hata ukiwawezesha hakuna kinachobadilika. Mkavitumie vitu hivi mtakavyokabidhiwa vizuri. Wazalendo wangependa kuona taifa lao linasonga mbele, lakini wakati mwingine mchango wao wanashindwa kutoa kikamilifu kwa sababu ya kukosa mitaji, kwa sababu ya kukosa fursa. Ni wasii taasisi zote binafsi, taasisi za umma, tuendelee kutoa fursa kwa vijana ili mchango wao muhimu kwa taifa letu waweze kutoa kikamilifu.
Aidha, viongozi wa Cocacola Kwanza wakaeleza.
Dhana nzima ya kumwezesha mtu kiuchumi ni ipi? Je, nije nikupe kaka yangu shilingi 100,000 nitakuwa nimekuwezesha kiuchumi kweli? Hapana. Tukarudi kwenye utamaduni wetu wa Kitanzania ambao ni utamaduni tajiri kweli kweli. Tukaambiwa ya kwamba ukitaka kumsaidia mtu usimpe samaki, lakini mchukue, nenda naye mtoni, baharini au ziwani, mfundishe kuvua. Kwa hiyo tukakubaliana kama uongozi kwamba na sisi twende tukawafundishe vijana wenzetu, tukawafundishe wakina mama katika ujuzi fulani walionao, sio kwa kuwapa shilingi 100,000 200,000, lakini katika kile ambacho wana ujuzi nacho, sisi tuwakabidhi ndoano waendelee kuvua.
Lengo letu tukiwatembelea baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi 6, baada ya mwaka, biashara zenu ziwe zimestawi. Mtaniona, msisahau hii sura, nitakuuliza kitabu chako cha kutunzia kumbukumbu kiko wapi, na nitakula chipsi zako. Kwa hiyo nitakuja kama mteja na pia nitakuja kuangalia, je, tulichokifanya kina matunda? Naomba mtupe moyo ili tuwaguse vijana wengi zaidi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.